Robert, yani ndio umefikia kwenye kunikimbia tena, yani unanikimbia, tumefikia huko ndugu yangu.
Hapana. Ila pesa yako ya taka nitakupatia kesho.
Mimi wala sikuwa na haja hela ya taka. Na ninachokihitaji unakijua. Hivi kwa nini unanizungusha? Au mimi nina kasoro gani yani ambayo ninayo?
Hamna, mbona hauna kasoro yoyote? Mbona uko sawa tu?
Sasa kwa nini unanizungusha Robert?
Unajua Amina, mimi kuna mambo hayako sawa yananichanganya. Na ndio maana unaona hata ile swala lako kukujibu inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo akili yangu ikitulia mimi nitakutafuta.
Kitu gani kinakuchanganya? Yaani hicho ambacho kinafanya mpaka yani jibu langu linachelewa, yani unashindwa kunijibu kwa sababu ya hayo mambo. Ni mambo gani nataka kujua?
Nitakwambia tu, nitakwambia siku yoyote.
Hamna, niambie tu sasa hivi, nataka kulifahamu. Niambie tu usijali.
Sawa. Pale napokaa pale, mi pale na changamoto nadaiwa kodi. Sasa yule mwenye nyumba alinipatia muda kidogo nimpatie pesa yake. Nimejitahidi kutafuta lakini kidogo hela imekuwa ngumu. Sasa hapo yenyewe unavyoona ananisumbua, anahitaji pesa yake. Nimejaribu kwenda huko kuangalia angalia vibarua, kidogo imekuwa mtihani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo mimi inanifanya kidogo mambo yangu mengine yasiendelee.
Kwani wewe unapoishi unalipia shilingi ngapi?
Pale napokaa pale kodi 30,000 pale.
30,000. Unalipiaga miezi mingapi?
Nalipaga miezi mitatu. Kwa hiyo inakuwaga 90,000.
Mimi nitakupa hiyo hela. Unashangaa nini? Nitakupa hiyo hela.
Au nitumie tu kwenye simu.
Hapana, wewe nitafute, kuna sehemu nitakuelekeza utakuja kuchukua. Nitakupa bila shaka.
Sawa, asante.
Nitakupatia. Upokee simu zangu. Najua unaziona. Unaziona kabisa?
Unajua simu yangu inasumbua, kwa hiyo wakati mwingine nikitaka kupokea kama inakuwa ina stuck hivi. Ila nitajitahidi.
Hebu acha mambo yako, upokee simu zangu bwana.
Aya, asante. Mgidula, na changamoto ambazo zinanikabili, yani kwenye maisha yangu naona kama mzigo unazidi kuwa mkubwa, lakini ukiangalia hata kipato changu cha mwanzo na sasa hivi ni tofauti kabisa. Mwanzo nilikuwa napata pesa nyingi, lakini pia hata kazi waga tajiri yangu ananipatia mpaka nyingine waga naziacha, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Kazi zipo, lakini tajiri yangu sijajua labda kuna kitu gani nimemtendea, amekuwa kama amenichoka hivi. Labda vikitokea hivi vibarua vidogo vidogo huwa ndo ananiita, anapata hivi visenti vidogo vidogo. Sasa kitu ambacho kinachonichanganya zaidi ina changamoto ya kodi pale napokaa, lakini vile vile shemeji yako amenifuata, amezungumza kwamba maisha ambayo mimi na yeye tunayoishi kwa sasa hivi ameyachoka. Pointi kubwa ambayo yeye anazungumzia, anahitaji mimi na yeye tuishi pamoja, yani Tufunge ndoa. Na amekuja akiwa katika hali tofauti, amebadilika ujue, sio yule ambaye wewe unamfikiria. Nikaona nimlizishe kwa kumwambia tu kwamba hilo swala nitalifanyia kazi, lakini kila nikifikiria naona kabisa hii mitihani nilokuwa nayo na hili swala aliloniambia ni kama ananibebesha mzigo. Nikaona bora sasa nije kukueleza kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Huenda utanishauri jambo ambalo labda mimi nilikuwa siwezi kufanya maamuzi au kufahamu kwa ukubwa zaidi.
Robert,
Naam.
katika maisha changamoto zinamkuta kila mtu. Na hata katika vitabu vinasema kuna muda Mungu anatuletea changamoto ili kutupima imani. Mwanzoni ulikuwa unapata pesa nyingi kazini, si ndio? Lakini huenda pia kuna sehemu unakosea.
Mimi.
Jaribu kuangalia ni wapi ambako unakosea ili uweze kurekebisha. Na kuhusu shemeji, mzee una bahati sana. Unajua, kwanza huenda Mungu ameleta wazo hili kwa shemeji ili kufungua baraka zako, kwa sababu ndoa ni baraka kwa Mungu. Baada ya ndoa kuna mtoto, ni baraka nyingine. Mimi nakuunga mkono kabisa ndugu yangu, tena nitaparticipate kila sehemu na kuanzisha. Ngoja, najua hili jambo sio rasmi, lakini naanza na hii mzee. Hata kama ni michango, mimi nitakuwa wa kwanza kuchangia kuliko mtu yoyote. Mzee, mimi nitasimama katika nafasi ya kwanza na wewe katika ndoa yako nitasimama kuwa mtu wa kwanza. Kwanza ni changamoto gani inapelekea usiweze kufunga ndoa ama muone shemeji kaja na jambo la ajabu?
Kama unavyofahamu masuala ya ndoa kuna kutoa mahari, kuna shughuli kufanyika, mambo ya vyakula sijui, na familia yangu wewe mwenyewe unaelewa jinsi ilivyo.
Robert, ndoa ni maridhiano mzee. Sikiliza, kama kuhusu michango una watu wengi, mimi pia nitasimama nawe kidete katika nafasi ya kwanza. Alafu uone kama ili jambo litakuongezea hata sifa kazini. Huenda kuna kazi unakosa kwa sababu unaonekana ni kijana muhuni muda mrefu, uko single, bachelor, unakaa na mwanamke, ueleweki. Utakuwa sio kaka tena, utakuwa ni baba. Utapata sifa yako. Kama nilivyokuambia, atakuja mtoto, utazidi kuheshimika, utapata baraka. Mzee, hilo wazo la shemeji lishikilie kidete. Alafu unajua una mwanamke mzuri? Una mwanamke mzuri, smart, ana akili. Ungekuwa katika mikoa ya kaskazini ndugu yangu, ungepata shida sana.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Robert, usinishukuru hivyo. Wewe ndugu yangu. Mzee, hapa tuko wazi, tuko wazi. Wacha nituone mzee, sawa. Sawa. Katika nafasi yangu nitasimama na wewe bega kwa bega kaka. Sawa.
Unanisaidia sana ndugu yangu, unanisaidia sana, mimi nashukuru sana.
No, Robert bana, vitu gani hivyo na wewe mtu mzima bwana. Sikiliza babu, mzee. Hebu achana nalo. Inuka. Inuka, achana, inuka. Inuka mzee wangu.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Asante.
Mungu akubariki. Wewe ni zaidi ya rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Mimi sina cha kukulipa, lakini Mungu akubariki sana.
Asante. Unakumbuka hata kipindi tunasoma shuleni ilikuwa nikipigwa na nisaidia bana. Hebu acha zako bana.
Ndio.
Inuka, alafu sikiliza, kuna issue imetokea hivi juu mara moja. Kama una muda basi tuende hivi. Kuna kimeo tukapata shilingi 200 300. Lakini hilo jambo mimi nitaweza kulipa mpicha chini, kila mtu ataweza kutoa mchango.
Sawa.
Wewe mtu mzito bwana, vipi?
Sawa.
Oh, afu mimi nitakuja kuoa baadaye. Twende hivi basi.
Halo.
Halo.
Hey, vipi?
Salama. Nani?
Amina.
Ah, Amina, mambo?
Poa mzima?
Ah, namshukuru Mungu. Niambie.
Poa, uko wapi?
Ah, niko saruni hapa, nilikuwa na shave.
Ah, una shave. Ah, okay. Vipi ulikuwa unaweza kuja kuchukua ule mzigo wako?
Ah, ile pesa ulioniahidi?
Yeah, unaweza kuja kuchukua.
Eh, anaweza nkaja, anaweza nkaja.
Okay, basi ukimaliza kushevu uje basi.
Ah, mimi nishamaliza, niko shevu nishamaliza. Uko wapi?
Ah, basi utakuja hapa mitaa ya Mkwajuni. Si unapafahamu Mkwajuni?
Mkwajuni. Laza, asante sana. Shukrani sana.
Haya bro. Pesa yangu hujanilipa lakini.
Eh?
Hujanilipa pesa yangu.
Ah, samani nimegafirika bwana. Shilingi ngapi?
Simu itakuwa imekuchanganya hiyo. 3,000 tu bosi.
Ah, 3,000 mzee.
Ndio.
Yaani kunipunguza tu huku na ndevu hizi 3,000.
Hii baba shop rafiki yangu. Alafu wewe unamaliza kunyoa ndo unauliza bei mzee. Ungeuliza bei kabla hujanyoa. Sasa unanyoa afu unauliza bei na kutajia bei, unaanza sababu mimi nakupiga vipi sasa?
Ah, unanipiga bwana.
Ndio bei zetu mzee wangu. Sijakupiga wala nini.
Da, haina noma bwana. Ila mwanangu da, sio siri unanipiga mzee. Shika basi hapa.
Hana hizi change kama kondoa daladala. Karibu tena bwana.
Poa bwana, lakini la mwanangu umenipiga siku.
Sijakupiga ndo bei zetu. Wakati mwingine unauliza bei mzee.
Au sio?
Kweli kabisa ndo bei zetu.
Ah, poa.
Karibu sana boss.
Haina noma.
Poa, vipi?
Kama kawa amesha vipi?
Fresh.
Karibu.
Poa, nataka nipunguze punguze.
Fresh tunakata.
Chonge chonge na ndevu.
Baridi haina noma.
Shingapi?
Bukujero tu.
Bukujero.
Bora za bei, kuna mzee mmoja amekuja hapa bei aulize, anaanza kunyoa ndo anaanza kuuliza bei.
Ah.
Sema baridi tunaishi nao, akifanya aulize bei sisi tunampiga tu.
Ngoja niatoe.
Ubisho tena. Mbona hata wewe umekaa unauliza bei? Na mwanangu mmoja hapo katoka bei hajauliza wala nini, ameanza kushevu. Ndio anaanza kuulizia habari za bei tena.
Mimi napendaga nikifika sehemu niulize kwa sababu shai kunitokea hiyo, nishai kwenda sehemu nimenunua tangawizi. Nimenunua tangawizi, nimeanza kumpa hela. Kuja mwishoni nimechukua hizo tangawizi na naomba tena hela.
Kwa hiyo imekuwa changamoto. Na siku ile nilikuwa sina hata 100. Kwa hiyo ndio maana napendaga sasa hivi nikienda sehemu nianze kuuliza bei ili isije kanitokea changamoto.
Hapo za kwa umeakanyaga vipi? Chini za kuota au brush?
Za brush.
Za brush au sio?